Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tazungumzia kisa kilichotokezea baina ya Imamu Shafii na mwanafunzi wake mmoja. Najua katika maimamu na maulama wengine wa zama zao, kila mmoja anakuwa na wanafunzi kwa maelfu wengine. Hata Imamu Shafii akiwa ni mwanafunzi wa Imam Malik, kama Imam Ahmad bin Hanbal alikuwa mwanafunzi wa Imam Shafii, na katika wanafunzi wa Shafii wengi kina Ismail ibn Yahya, Al-Harith ibn Asad Al-Muhasibi, Al-Harith ibn Sirij, Yusuf ibn Yahya. Lakini tutamtaja huyu mmoja anaitwa Yunus ibn Abdul A'la. Huyu imetokezea kisa na Imam Shafii. Huyu katika wanafunzi wake wazuri, Yunus ibn Abdul A'la, ahadu tulab Imam Shafii rahimahullah, anasema imetokezea siku moja walikhtilafiana baina Imam Shafii na huyu mwanafunzi wake Yunus ibn Abdul A'la katika masala, suala fulani, wakati alikuwa akitoa darasa msikitini, ikawa huyu Yunus hajaridhika na kauli ile, bali alikuwa na rai tofauti na Imam Shafii. Kwa hivyo alipoona kwamba rai yake haikukubaliwa na Imam Shafii, aliondoka akaghadhibika, akaiwacha darsa, akakimbilia nyumbani, akaenda zake, kaonesha ameghadhibika. Imam Shafii, desturi za maimamu lazima wawe wanakuwa na hikma kubwa, akatumia hikma zake. Hata mtu kufikia uimamu, ina maana katika kila jambo tunajifunza, katika subra, katika kuwaridhisha Waislamu wenzako, hata ukajitolea wewe haki yako ukaiacha kwa ajili ya manufaa ya kutengeneza na kujenga rabita, ile kamba madhubuti ya kushikamana baina ya Waislamu. Imam Shafi bila shaka huenda ikawa rai ni yake yeye sahihi yule, lakini aliona jambo kwa mandhari nyingine akapingana naye. Ndio ilipofika usiku, Imam Shafi akaenda nyumbani kwake kwa huyu bwana Yunus ibn Abdul Ala, akaenda akagonga mlango. Yunus akauliza, man bilbab, nani yuko mlangoni? Akajibu yule mwenye kugonga, Muhammad ibn Idris. Muhammad ibn Idris. Anasema Yunus, wallahi fakartu fi kulli man kana ismuhu Muhammad ibn Idris, Muhammad Idris fulani, Muhammad Idris fulani, Muhammad Idris fulani, wote nimewafikiria ambao wenye majina Muhammad ibn Idris, wote niwafahamie na walionjia katika dhakira yangu, ila al-Imam Shafi. Hajasema mimi Shafi, lakini maarufu wake Shafi zaidi kuliko Muhammad ibn Idris. Kama Bukhari, ukiwauliza watu 100 utapata watu 8, 7, 6, atakwambia jina lake nani? Jina lake Muhammad ibn Ismail al-Bukhari. Kwa hivyo akaambia Muhammad ibn Idris, nani Muhammad ibn Idris yule mjua mimi atakayekuja kunigongea usiku kama huu? Muhammad Idris hawezi kuja, yule na heshima zake hawezi kuja time hizi, yule ni yule yuko mbali anakaa, sababu zote na wale watu waliofikiria Muhammad Idris. Lakini alipomfungulia anasema falamma fatahtu albaba fujitu bihi, nilipofungua mlango Nimeshtushwa kumwona imamu wangu, shekhe wangu kwa mbele ya mlango. Ile imetokezea kidogo, nimeghadhibika, nimetoka. Najua baadaye nitaweza kusikilizana naye, nini hamaki zikipungua. Anasema Imam Shafi akamwambia, ya Yunus, ya Yunus, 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 tajamana miat malmasail, tumekusanya kusanya masala zaidi mamia kwa mamia, watafarakna masala, tukafarikiana, wewe na rai na mimi rai katika masala moja, bimaana unafanya ikakufanya ukahamaki, ukaghadhibika, ukaondoka katika darsa, ukavunja adabu yako mbele yangu mimi ikiwa mimi mwalimu wako, lakini hawezi kusema hivyo. Akaambia tafarakna fi masala, tukafarikiana kila mmoja na rai yake katika masala, jambo moja tu. Basi ufahamu mwenyewe nini aliokusudia Imam Shafi bila kusema, sivyo? Akasema ya Yunus, ya Yunus, ewe Yunus, la tuhawil intisar fi kulli alikhtilafat. Rai hii kama watu wataifata, basi kuna faida kubwa ndani yake. Ya Yunus, la tuhawil, ewe Yunus, usijaribu alintisar, kuwa wewe ndo siku zote mwenye kushinda, fi kulli alikhtilafat, katika ikhtilafati zote mnakhtilafiana, wewe huyu ana rai na ana rai, inaweza kuwa huyu yake sahihi, huyu yake sahihi, au sivyo? Lakini watakao kuonyesha siku zote wewe ndo mshindi, wewe ndo mshindi, wewe ndo mshindi, umekuwa wewe pure 100%, yani huna uko kwa kosa eh. Lakini mtu yote binadamu hawezi kutizama jambo kwa pande zote, yeye anaona kwa ule upande wake, watu wanaona kwa ule upande mwingine asiona yeye, na akawa wale sahihi zaidi. Ndio kwa maana akasema Shafi, naona watu wote wrong isipokuwa mimi right, na ihtimali kwamba mimi ni sahihi au wao ni sahihi, au naona mimi ni wrong na watu wote sahihi, na pengine ikawa mimi ndio sahihi. Yani binadamu hana hakika 100% kwamba yeye anachokisema ni sahihi. Sema wallahu a'lam fi nihaya, mwisho wake sema wallahu a'lam. Kwa hivyo akasema, akaambia Yunus, la tuhawil intisar fi kulli alikhtilafat, usijaribu kwamba wewe ndo mshindi, wewe ndo mshindi katika wakati mnapobishana katika khilafu yoyote, jambo lolote msokubaliana. Fa ahyanan, huenda ikawa baadhi ya wakati na unajua wewe sahihi, lakini unatanazal na rai yako. Fa ahyanan kasbu alqulub aula min kasbi almawaqif, baadhi ya wakati kuweza kuwawin nyoyo za watu, kuweza kuzikusanya nyoyo za watu zikaja kwako, huko ndo kushinda kukubwa kuliko kushinda mawqif, hali fulani katika mazungumzo nyinyi ukataka lazima ushinde. Tizama njia gani ya kumridhisha yule, hata nikawa mimi natanazal na rai yangu, haya naiacha, nitamsikiliza yeye. Hasa ikiwa masala sio ya dharuri, yana muhimu sana ya kwenda baina alhaqi walbatil, baina alkufr washirk, haya mna msimamo tu. Lakini baadhi ya mambo madogo madogo mnaweza mkakhtifiana. Anasema jaribu kuweza kufuzu kupata nyoyo za watu kuliko kuwa wewe ndio mshindi wa situation ile, mawqif ile. Umefahamika hapo eh? Na ili pia pigo kwake, anaambiwa yeye kwamba wewe hata ukiwa wewe sahihi, ilikuwa wewe unyamaze kimya, utanaza uniachie mie ustadhi wako kwamba haya sahihi, lakini wewe kaa na rai yako, itumie rai yako katika majali nyingine, sehemu nyinginezo, wakati pengine, au sivyo? Mimi nimekhtalifiana, Imam Shafi akasema hivi, lakini mimi nasema hivi na ninavyoona hivi ni sahihi, au sivyo? Siku zote usijifanye wewe too much no, usijifanye kwamba wewe unajua kila kitu. Hawa maimamu walikuwa wanatanazana. Halafu akamwambia ya Yunus, ya Yunus, kauli muhimu sana hii jamani, eh? Ya Yunus, la tahdim aljusura allati banaytaha, la tahdim aljusura allati banaytaha وعبرتها. Anaambia Yunus, Ewe Yunus, usijaribu kufanya nini? La Yunus, la tahdimu aljusur, usivunje bridges, daraja, usivunje aljusuru, daraja ulizozijenga wewe, waabartaha, alafu kazitumia ukazipitia katika jusuri hizi, katika bridges hizi, katika madaraja haya. Farubama tahtajuha alaudata yauman ma, huenda ukahitajia kupitia bridge ile ile tena ukarejea ukuluku. Na maana yake nini? Unataka kukhtilafiana na mimi, na mimi nichukue msimamo kama wako, tugombane. Kuna masala wewe utanihitajia mimi baadaye, utashindwa kuja kwangu. Kwa nini? Ah, sitaki bwana, tafuta mtu mwingine yani. La. Kwa hivyo hapa usijaribu kuvunja daraja ambazo ulizojenga na ukazipita. Elimu uliochukua miaka ulikuwa na mimi, ulikuwa ukijenga daraja moja moja, eh? Na wewe mwenyewe ukazipita ukawa unazitumia hizi fikra zangu mie na masail haya katika darasa zako sehemu nyingine, sio? Utakuja siku utakwama katika jambo unaonajua jawabu utalipata kwangu, utashindwa kurudi, daraja zote ushazivunja, au sio? Maana nzito sana, au sio? Kwa hivyo anasema ya Yunus, ewe Yunus, la tahdimu aljusura, usije ukavunja daraja ulizozijenga, lati banaitaha wa abartaha, na ukazipita. Farubama, huenda zama uslub ya adab na tawadhu, farubama, huenda tahtajuha lilauda, ukazihitajia ukayahitajia madaraja haya, yauman ma, moja katika siku za mbele huko. Ya Yunus, ewe Yunus, yumo katika kumpa nasaha bado, eh? Khalas, kishagonga mlango, kishafika kwake Yunus lazima amsikilize ile ghadhabu yenye zita, kwa sababu ni khuluq za Kiislamu, husnul khuluq haiwezi kumfanya huyu hata akighadhibika bado aghadhibike na mtu kaja kwake nyumba kagonga, eh? Kwa hivyo imebakia tena sama na taa, macho chini, asikilize tu tena, au sivyo? Hii ni haki ya Imam Shafi kusema ndio litaka sasa, ripua, piga mabomu, lakini kwa mbali mbali. Kwa nini? Kwa hikma kubwa kabisa. Anaambia ya Yunus, bado yuko katika kulaqin darsi, kumlaqini darasa, kumpa nini mafunzo. Anaambia Yunus, ikrah alkhata daiman, chukia kosa wakati wote maisha yako, chukia kabisa, ikirihi kosa usilikubali. Ikrah alkhata daiman, walakin, lakini basi la takrahu almukhti, usimkirihi, usimchukie yule aliyekosa. Chukia kosa, usimchukie aliyekosa. Sisi hapa ukichukia kosa, basi tena mshiriki na aliyekosa tena. Hiyo ni ujinga kabisa, sio hikma kabisa. Ikhtilafiana watu, lakini kila mmoja anamwekea heshima mwenzie, sawa eh? Kwa hivyo akasema ya Yunus, ikrah alkhata daiman walakin la takrah almukhti, ichukie kosa siku zote, lakini usimchukie yule mkosaji. Akasema wa abghadh bikulli qalbika almasiya, chukia ubughudhu kwa akili yako yote, uchukie yale maasi kabisa. Lakini mtu yote aliyefanya maasi, chukia lile maasi yake, walakin samih warham alasi, msamehe na umrehemu yule mwenye kukosa. Chukia kosa, lakini mwenye kukosa msamehe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasamehe na anaghufiria. Kullu ibni adam khata wa khairu khata'ina tawwabun, wakitubu wakirudi kwa Mola, Mwenyezi Mungu anasamehe. Kwa sisi iko walillahi almathalu al'a, mfano mkubwa Allah, na sisi tuchukue mfano, kwa sababu Mwenyezi Mungu amehimiza kila sehemu katika Qur'ani, utaona namna gani anasema kwamba ni msamehe, fasfah as-safh al-jamil, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum.
Sameheni, sameheni, ighfir, na usahau kabisa. Kwa hivyo yule aliyekosa msamehe na mrehemu. Ya Yunus, intaqid alqawl, pinga kauli yote, nenda kinyume na kauli yote, toa makosa kauli, lakin ihtarimu alqail, uweke mweke heshima yule msemaji. Katika aqwal za Imam Shafii, Imam Shafii anasema nini? Lau asabta, na tumezungumza kabla hii, lau asabta fi 99, umesibu umeleta jawabu sahihi katika masala 99, wa akhtata fi wahida, ukalikosa moja tu, lataraka nnasu ma asabta wa asarruha, wataacha yale uliyopata, yale watanyamaza kimya, watayaficha katika nyoyo zao, wala hazitaji. Wa a'lanu ma akhtata wa adharuha, na ataitangazia, watalitangazia lile kosa lako na wataidhihirisha kwa kila mtu. Haya maneno ya Imam Shafi pia, eh? Ile kosa moja ulikosa, oh, yale yote yanafichwa na Mwenyezi Mungu. Bilaks, Mwenyezi Mungu wewe utakosa 99, umesibu moja, Mwenyezi Mungu asema nimemghufiria huyo. Subhanallah. Kwa hivyo mwisho anasema katika kauli hii, fanfudh anka ghubar nnas, fanfudh anka, pukutisha, toa ghubar nnas, vumbi vumbi la watu litoe kwako, yani jisafishe kwa njia yote ile ya kujisafisha. Siku moja mwalimu mmoja alichukua karatasi kama hivi, akatoa kidoto tu kimoja, karatasi nyeupe, kuna kidoto tu, akaonesha wanafunzi wake, naona nini? Akaficha. Hakuna mmoja aliyosema jingine isipokuwa alipoona kidoto katikati ya karatasi, kidoto kwa wino mwa buluu katikati ya karatasi. Akaambia nyote mmekosea. Kwa nini? Akaambia weupe wote hamjauona, mmeona hichi kidoto tu katikati hapa. Kwa hivyo tizameni siku zote kwa akili mambo mnapokaa mkayazungumza, watu wanakosea kosa moja, tizama yale mema mengi, tizama yale aliyopata akayasibu yale ya muhimu kwako. Naam, kwa hivyo hii ni darsa kubwa sana tumepata kutokana na Imam Shafii, masala ya mawqif yaliyotokezea baina yeye na mwanafunzi wake Yunus ibn Abdul A'la. وبهذا نكتفي والله أعلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.